Nimeona juzi juzi nadhani mtu mmoja ameenda mahali amerekodi bold kabisa, anasema mama, watu hawakuelewi huku mtaani, watu hawakuelewi. Nikaiangalia ile video mpaka mwisho, nikajiuliza, wasiomuelewa mama inawezekana wapo, lakini nikajiuliza wale waliofukuzwa kwa vyeti feki ambao mama nusu yao amewarudisha kazini, hawamuelewi mama? Si kweli. Watoto wa kike waliozuiwa kuendelea na masomo kwa sababu ya ujauzito, lakini rais alipanua akasema hata wale walioacha masomo kwa sababu mbalimbali warudi shuleni. Hawamuelewi mama? Kuna mtu anasema huku hawakuelewi kabisa. Kuna watu akaunti zao za biashara zao zilifungwa kwa sababu mbalimbali, mama amewafungulia, hawamuelewi? Si kweli. Lakini kwa sababu hajibiwi, inaonekana kama vile kweli watu hawamuelewi. Malima, hivi hela iliyokuja kujenga madarasa, shughuli za afya, miradi mbalimbali inayoendelea, tena kwa kutumia mafundi wa Tanga, hawamuelewi mama? Hapana. Nilikuwa Karatu, nimekutana na viongozi pale, nakagua mfumo wa anwani za makazi, wakaniambia ulifika wakati ukitoka Karatu mpaka unafika Arusha ukutani na gari la utalii, lakini sasa hivi yanasumbua barabarani kwa wingi wake. Hawa wanaoendesha haya magari hawamuelewi mama, lakini anasimama mtu huyu mmoja. Tulifungia vyombo vya habari hapa vya mtandaoni na magazeti kwa miaka, tumewafungulia bila masharti. Hawamuelewi mama? Hapana. Wafanyakazi wa umma wa nchi hii walikaa miaka mingapi bila kupandishwa mshahara? Mama juzi amesema jambo lenu limo. Hawa hawamuelewi mama. Sasa anatokea mtu mmoja tu anasema huku mtaani watu hawakuelewi kabisa. Ngoja niwaambie, ni jimboni kwangu mimi na vitongoji ambavyo viko mbali na vijiji, kuna watoto wadogo kabisa walitakiwa kutembea kilomita 9 kwenda kupata masomo. Ndio one way 9 na kurudi 18, watoto wadogo wa chekechea. Mama juzi katika ile 1.3 trillion ameleta fedha, nimejenga shule zinaitwa shikizi, shule 20. Wale watoto walikuwa wanatembea kilomita 9, hawatembei 9, wanabaki pale wanasoma. Hawa hawamuelewi mama. Sasa anaachwaje mtu kichaa mmoja hivi anasema huku najua huku hawakuelewi? And maafisa habari tupo. I want to challenge you.